Karibuni sana katika chaneli hii. Leo tujikite katika sarufi na nataka tuangalie karatasi ya Kiswahili ya KCSE ya pili ambayo ilitahiniwa mwezi wa Machi mwaka huu. Leo nina marafiki zangu ambao watanisaidia katika kufanya marudio. Nitaomba wajitambulishe, tukianza na wewe.
Naitwa Veronica Wanjiru.
Aha, na mwenzetu.
Naitwa Joan Nyambura.
Haya, karibuni sana. Naomba sasa twende moja kwa moja kwa maswali, na leo tutajikita katika matumizi ya lugha, alafu tutaangalia sehemu zilizosalia baadaye. Swali la kwanza, swali la A. Tofautisha sauti zifuatazo. Sauti L na sauti R. Sauti L na sauti R. Joan, tofauti ni gani?
Sauti L ni kitambaza ilhali sauti R ni kimadende.
Sahihi, tunasema sauti L ni kitambaza na sauti R ni kimadende. Aha, Veronica, tuambie tofauti kati ya sauti M na B. Sauti M na B.
Sauti M ni king'ong'o ilhali B ni kipasuo.
Sahihi, tunaona kwamba sauti M ni king'ong'o na ni king'ong'o cha mdomoni. Sauti B ni kipasuo. Kumbuka pia king'ong'o chaweza kuitwa nazali ama kipua. Aya, swali la ba. Bainisha matumizi ya ni katika sentensi ifuatayo. Wasaidieni wale walinisaidia wakati wa shida. Wasaidieni wale walinisaidia wakati wa shida. Katika neno wasaidieni naona tuko na kiambishi ni. Joan, kiambishi ni kimetumika kuonyesha nini katika hilo neno wasaidieni?
Kiambishi ni kimetumika kuonyesha wingi wa wahusika.
Sahihi, kinaonyesha wingi wa wahusika. Vile vile tunaweza sema kinaleta dhana ya kuagiza jambo lifanywe. Haya, tunaona tuko na ni nyingine katika neno walinisaidia.
Walinisaidia.
Naam, katika lile neno walinisaidia, Veronica, ni imetumika vipi?
Ni imetumika kuonyesha nafsi ya kwanza umoja au mtendwa.
Sahihi, tunaweza sema kwamba inaonyesha nafsi ya kwanza ama pia ni mtendwa. Unaweza sema inaonyesha mtendwa tu, nani anasaidiwa? Ni mimi, si ndivyo?
Naam.
Haya, swali la cha, andika neno moja lenye silabi za muundo ufuatao. Neno moja lenye silabi za muundo ufuatao. Neno hilo liwe na konsonanti. Silabi ya kwanza ni konsonanti, silabi ya pili ni konsonanti na irabu, silabi ya tatu ni konsonanti, konsonanti na irabu. Hebu tupate mifano ya neno hili ambalo liko na konsonanti, konsonanti irabu, kisha konsonanti, konsonanti irabu. Joan, una mfano?
Naam, nina mfano mkanda ambapo ma ni konsonanti, ka ni konsonanti, a ni irabu, na ni konsonanti, da ni konsonanti na a ni irabu.
Naam. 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 Kwa hivyo neno mkanda.
Mkanda.
Neno mkanda ni sahihi. Tunaona neno lenyewe mkanda. Hebu nione umeliandika wapi lako. Neno mkanda.
Naam.
Kwa hivyo tunaona m, ile m ya kwanza, silabi ya kwanza ni m, imeundwa kwa konsonanti. Silabi ya pili ni ka, imeundwa kwa konsonanti na irabu. Na silabi ya tatu ni nda, ambayo imeundwa kwa konsonanti, konsonanti, irabu. Kwa hivyo hilo neno ni sahihi, na naona mumeandika mengi tu. Hebu tusomeeni hiyo mifano mingine.
Kuna mtambo, mbunge, mlango.
Mtambo, mbunge na hata mlango. Sahihi. Kwa hivyo maneno yote hayo yana ule muundo. Kwa hivyo tuwe makini sana ambapo tunaambiwa kuongeza, ina maana kwamba silabi ya kwanza sasa pale ni konsonanti, silabi ya pili iwe na konsonanti na irabu, silabi ya tatu iwe na konsonanti mbili na irabu. Natumai tumeelewa pale. Swali la da. Swali la da linasema tunga sentensi kubainisha kiunganishi kitegemezi.
Utunge sentensi kubainisha kiunganishi kitegemezi. Nani ana mfano?
Mimi niko na mfano ambao ni endapo nitasoma kwa bidii nitapita mtihani.
Naam. Naam. Endapo nitasoma kwa bidii nitapita mtihani. Na huo ni mfano sahihi. Tunaambiwa tutunge sentensi kubainisha kiunganishi kitegemezi. Na tunavyojua ni kwamba kiunganishi kitegemezi hutokea pale ambapo tuna vishazi viwili, kishazi huru na kishazi kitegemezi. Na kwa hivyo kiunganishi kitegemezi hufanya kazi ya kuunganisha kishazi huru na kishazi kitegemezi. Katika hiyo sentensi, Veronica, umesema nini?
Endapo nitasoma kwa bidii nitapita mtihani.
Endapo nitasoma kwa bidii, tunaona tayari hicho ni kishazi kitegemezi. Na kishazi huru ni kipi?
Nitapita mtihani.
Sahihi, nitapita mtihani. Swali la tano, swali la E. Tumia neno vile katika sentensi mwanzo kama kiwakilishi. Tumia neno vile katika sentensi kama kiwakilishi. Joan, umetunga sentensi?
Naam. Vile vimeoshwa.
Vile vimeoshwa. Vile vimeoshwa. Sahihi, pale tunapoangalia vile vimeoshwa, kwa hivyo pale ni sahihi kwa sababu hatuoni nomino, itakuwa vile ni kiwakilishi. Aha, sehemu ya pili inataka tutumie vile kama kielezi. Kama kielezi tutasema nini?
Funga mzigo vile.
Funga mzigo vile.
Vile.
Yaani kuonyesha namna kitendo kitatendeka kama kielezi cha namna ni sahihi. Aha, swali la fa. Swali la fa tunaambiwa kutokana na mzizi erevu. Mzizi erevu unda nomino. Kutokana na mzizi erevu unda nomino. Nani amepata jibu?
Mimi nimeunda nomino werevu.
Nomino werevu.
Werevu.
Nomino werevu, sahihi. Werevu wake umemsaidia. Kwa hivyo pale tuna nomino ambayo ni dhania. Aha, na umepata kivumishi John?
Naam. Mwerevu.
Mwerevu. Kwa mfano tunaweza sema mwanafunzi mwerevu amepita mtihani. Mwanafunzi mwerevu amepita mtihani. Aha.